Rais William Ruto ameendelea na ziara yake ya eneo la Pwani alikokagua na kuzindua miradi mbalimbali ya serikali. Akiandamana na viongozi wengine, rais na kikosi chake wamewakosoa wenzao wa upinzani kwa kusema kuwa kazi yao imesalia kupiga siasa za mapema badala ya kutoa suluhu kwa matatizo yanayowakumba Wakenya. Clement Masombo anaeleza.
Rais William Ruto amewasuta viongozi wa upinzani akisema kuwa wamelenga kufanya siasa na kukosa kutoa suluhu ya matatizo yanayowakumba Wakenya. Akizungumza Ijumaa kaunti ya Taita Taveta, rais alisikitika kwamba viongozi hao wameanza siasa za mapema bila kuipa serikali muda wa kutimiza ahadi zake.
Yes, mi nataka niwaulize hawa, please, bei ya ukabila imeshuka sana, so msijaribu kuuza ukabila, bei ya ukabila iko chini. Tafuteni sera ya kuuliza wananchi, mtuambie mpango yenu mbadala. Sisi barabara ndio hii tunajenga, yenu mpango yenu ni gani? Yetu affordable housing inasonga mbele, yenu ni gani?
Matamshi ya Rais Ruto yamejiri siku moja baada ya viongozi wa upinzani kukutana kwenye uzinduzi wa chama kipya cha Martha Karua cha People's Liberation Party na kuahidi kuwa watashirikiana kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Nataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi sawa ili tuhakikishe ya kwamba tunatembea pamoja.
Ziara ya rais eneo la Pwani imeingia siku ya sita alikotetea sera za serikali ya Kenya Kwanza. Kwenye ziara yake ya Ijumaa, rais alizindua na kukagua miradi kadhaa ya maendeleo eneo hilo.
Ile barabara tulikuwa tumeongea pamoja na nyinyi ya kutoka Mto Mwagodi pale chini ambayo inaenda Mbale, inaenda Davida, inaenda Wundanyi, inavuka Werugha, inaenda Mugange mpaka Bura Station. Hiyo barabara vile vile inaanza Jumatatu.
Kuna wale wamesema hapo mbele watakuja kuweka break ati kwa hiyo kazi wakipitia kwa wananchi. Mtaruhusu hawa watu?
Mheshimiwa Rais, hii barabara ina faida kubwa sana kwa wakazi wa sehemu hii. Sehemu hii ni kama vile ulivyotangulia kuzungumza Rais, ni kwamba inalisha pwani, inalisha Nairobi, inalisha Kajiado na sehemu nyingi za nchi yetu.
Clement Masombo, KTN.
Katibu mkuu wa KOTU.